Tatizo wanaooa ni wale wale, yani wa mabachela, lakini wenye wake hawaoi. Hii shida kubwa sana hii. Shida kubwa. Yaani umeangania kamke kamoja yako hapo Sheikh. Ishi hadha. Asilimia kubwa ya wanaume watakana wewe na wake zaidi ya mmoja. Sio asilimia kubwa wewe na mke mmoja. Hii ni alama ya udhaifu. Umma unakuwa dhaifu kwa sababu ya kuwa mke mmoja. Ishi hadha. Sababu huna. Huna sababu eti uoga, sio nini, maisha nini? Kuna wengine wanajiweza kabisa. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Aya si hapa. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Yani ile ndio, yani haiwezekani, yani ndio umeshindwa mmoja. Ndio maana yake. Sasa inakuwaje mwanamume mzima unakuwa na mke mmoja bwana? Inshallah. Tena unajiweza. Kwa hiyo wazee tuache uvivu. Uvivu tu wa kuoa basi. Wallahi Sheikh, hili janga la kitaifa, msidhani eti kwamba labda na janga la kitaifa. Tena mwingine anajifahari, mke mmoja ananitosha. Anakutosha vipi Sheikh? Takila, kila siku naangalia tu mwanamke mzuri. Sheikh, takila. Mwingine ana masimu. Haya yote kwa sababu una mke mmoja ushamchoka. Kuna kina mama wengi sana wako mtaani wanahitaji nusra, hasa kina mama ambao wamefiwa na uume zao, wanapata tabu. Hawa kina mama wanahitaji wanusuriwe. Usioe tu kwa sababu ya eti tamattu, eti kwa sababu tu nimeoa. Yani unaoa kwa malengo vile vile, ikiwemo kusaidia. Yani unaweza ukaoa mwanamke ili kumsaidia na kusaidia familia yake. Unapata thawabu Sheikh. Unapata thawabu. Sio lazima wewe mwanamke ambaye hajawahi kuolewa, sio lazima. Sasa mtu una miaka 50, miaka 60, unataka uwe mtoto wa miaka 20. Alafu baadaye unaanza kupiga simu, shehe una dawa? Matatizo haya. Alikwambia wewe mwanamke wa miaka 20 nani? Mtoto mdogo nani? Oa wa saizi yako. Na wamejaa alhamdulillah. Wanawake wajane ni sadaka. Napata thawabu. Sisi tunalalamika kila siku mayatima wamejaa mayatima. Hawa mayatima katika njia za kuwasaidia ni kuoa mama zao. Ukimwoa mama yake yule mtoto utakuwa naye nyumbani, utakuwa unamlea. Si ndio hivyo? Tapigwa radi mpaka nikome. Oweni wanawake ambao ni wajane pia. Oweni hawa wanawake. Muwasaidie, msaidie familia zao. Na Mtume alikuwa anaoa wanawake ambao wajane vile vile. Kuna wanawake walikuwa wanafiwa na waume zao vitani, Mtume anawaoa wanawake hao ili kusaidia kulea watoto. Wahakadha sadaqa. Oweni wanawake, mtihani sheikh. Hali mbaya kwenye jamii. Hali mbaya sheikh. Tena kina mama wengine wa kisalafi, ahli sunna, wanawake na majuba yao mpaka mwisho mwanamke anachoka, anaamua avue majuba aishi tu, kama ajaribu labda atapata mwanamume wa kumpenda hivyo hivyo, hata kama. Sasa inakuwaje sasa? Inakuwaje namna hii? Kama tuna mwenzetu mfano kafariki kaacha watoto na mke, oa mke wake. Shushkila. Oa mke wake. Mimi nikifa mapema sasa hivi na wanawake zangu wapo, oeni.